Yes, kama kawaida. Karibu sana, it's all about Samburu Samblan Show, show ya kijanja mjini. Kuna jamaa ananifurahisha sana hapa ndani ya studio. Anasema yani watoto wameweza, watoto. Otile Brown na Meja wanasemaga watoto na pombe. Anyway, watoto kama hao mnapataga wapi? Yani mimi unajua producer wangu kidogo ni mtu ameokoka, mtakatifu nini na nini. Lakini waga tukitembea tembea huko ananiulizaga, Sweet K, watoto kama hao wa video wanapatikanaga wapi?
Watoto wapo, si unajua kazi ya vixen lazima mwanzo mtoto awe mrembo. Qualification number 1 ni urembo.
Achia hapo hapo. Achia hapo hapo hapo. Hivi zungumza na watu, we nani?
Mi ni Rhonda Bwoy.
Yes.
Kijana ambaye anatoka Nakuru, amelelewa Nakuru pale Rhonda. Yeah.
As in, mbona umemaanisha Rhonda Bwoy kwa sababu umetoka Rhonda ama maana ya Ronda Boy ni bwana?
Rhonda Bwoy ni kwa sababu nimetoka Rhonda, ile mtaa ambao nimelelewa. Inaitwa Rhonda, ni mtaa Nakuru.
Asante sana.
Yeah.
Napenda kazi kama hizi. Nikiangalia kazi zako naona kama uko ligi ya Wasafi Wasafi hivi.
Nashukuru.
Naona uko ligi ya kina Bahati, Willy Paul.
Ni Mungu.
Ligi ya kina Wizkid.
Wizkid.
Hivi mipango yako ya mziki ni upi? Kwanza we mwenyewe tupatie safari yako ya mziki. Unajua kitu ambacho watu wakijui kuwa ni mimi na wewe tukizungumza, sisi ni marafiki wakubwa sana.
Wakubwa kutoka kitambo, miaka mingi sana.
Tumejuana ni miaka zaidi ya 10.
Zaidi ya 10.
Asante sana.
Yeah.
Na pia wewe ni msanii ambaye unajituma sana mpaka leo tumekutana tena, wakati mimi mwenyewe ni msanii lakini tumekutana nikiwa DJ.
Ni Mungu.
You understand, eh?
Mungu alipanga, Mungu alipanga Mungu.
Asante sana. So, hebu nipatie safari yako kwanza. Hivi mziki ni kitu gani kilikusukuma kuingia kwenye mziki? Na je, mziki unaona unalipa?
Mwanzo kabisa mziki pale, ukikumbuka hiyo miaka 10 yenye tumejuana, tukifanya mziki Nakuru. Pale nimefanya mziki, tena nikaacha mziki kama miaka 7 hivi.
Asante sana. Kwa nini uliacha mziki miaka 7?
Changamoto tu za kifedha, jua mziki inataka fedha, mziki inahitaji vitu mingi ambapo singeweza kuvimit kwa hiyo time.
Kweli? Yes. Yes.
So pale nikaamua kuchukua break kidogo.
Yes.
Break ikakuwa refu zaidi, miaka 7.
So ile break ulichukua haukuwa umepangia kuwa itakuwa miaka 7. Ulikuwa unachukua break tu.
Sikuwa nimepangia itakuwa miaka 7, nilikuwa nimechukua tu break kidogo, ikazidi ikakuwa miaka 7, lakini nashukuru Mungu juu kwa hiyo miaka 7 nilisoma game vile mziki inataka, na nimerudi mziki huu mwaka February, Kigogo nimefanya February huu mwaka, na nashukuru Mungu imepokelewa vizuri.
Lakini ikazidi miaka 7. Asante sana.
Inamaanisha chenye nimekuwa nikifanya kwa hiyo wakati yenye nimekuwa likizo ilikuwa kusoma game vile iko.
Yes.
So vile nimerudi mziki imepokelewa vizuri.
Asante sana. Wow.
Ya safari imekuwa ngumu, lakini tunashukuru Mungu kila siku, manake mziki ikitoka watu wanaipokea vizuri, na bado tuna mipango tu, nina mpango mengi tu ya kimziki.
Asante sana. Wazungu wanasemaga there's the light at the end of the tunnel.
Yeah.
Na msanii anasema amepitia maisha magumu sana, lakini at the end of the day anapata support kubwa sana. So wewe kama mtazamaji ambaye unatazama show sasa hivi, unatokea jiji la Nakuru, huu ni msanii wenu, unatokea sehemu za Rhonda. Hiyo ni soko ambayo mimi mwenyewe wakati nakuwa mgeni mgeni Nakuru, wakati natokea masehemu sehemu, natokea shule, nilikuwa nanunua swag zangu pale Rhonda.
Pale Rhonda.
Pale Rhonda unaingia pale inaitwa Top 10 ama Top 10, unateremka kidogo.
Yeah. Top 10 uteremuka Ponda Mali uko Rhonda.
Unateremka kwa mguu pale yani. Wacha niwapatie kwanza picha nzuri ambayo inakuaga. Yaani pale unatoka nyumbani huja kula chakula chochote kile, hata kiamsha kinywa.
Wewe waelewa hiyo safari.
Unateremka vizuri pale Top 10 kwenda kununua mavazi ambayo yatakuletea muonekano wako kama msanii. You understand?
Yeah.
Anyway, umesema uliacha muziki kwa miaka 7.
Yeah.
Hii miaka 7 ulikuwa unafanya kitu gani?
Hii miaka 7 nimefanya kucheza soka, active football.
Yes. Active.
Monday to Monday, Monday to Monday, Monday to active football ni ile kila siku lazima nilikuwa nacheza mpira kila siku.
What's the meaning of active football? Wapi?
Nilikuwa nacheza Nakuru tu, Nakuru County, nimecheza team inaitwa Society 43.
Yes.
Yeah, pale nimecheza hiyo miaka 7 na nashukuru Mungu juu nimekuwa na wakati poa sana nikiwa hapo.
So inamaanisha ulikuwa unalipwa pale?
Hamna kulipwa, ni ile mtu anafanya kile anapenda. Yeah.
Unafanya kile unapenda.
Nilikuwa nafanya kitu yenye napenda juu nilikuwa naifanya out of passion, kucheza ball.
Yes.
Napenda pia ball.
Yes.
So apart from music napenda ball.
Na wakati ule nikicheza mpira nilikuwa na enjoy kucheza ball.
Mhm.
Hustle mchana mchana, vibarua vibarua, ikifika jioni kwenda kutuliza akili uwanjani.
Mhm. Yes. Yes.
Na ilikuwa from Monday to Monday, Monday to for those.
That's good.
Yeah.
Yes. Sio kitambo tu nimezungumzia kuhusiana na Eddy Kenzo. Eddy Kenzo msanii kutokea Uganda, msanii ambaye anafanya vizuri sana na umeona ameshinda tuzo za Hollywood and Prestigious African Awards, ama kwa Kiswahili zinaitwaga hapa. Yes, ama kwa ufupi. Anyway, na anasema alikuwa anafanya active football. Hivi kumaanisha kuwa Eddy Kenzo pia alikuwa anacheza mpira. Hivi akinipigia stori yake namuona Eddy Kenzo amepitia maisha magumu. Pia Eddy Kenzo katika miaka, akiwa miaka 13 ama miaka 13 kulingana na Kiswahili, lugha nzuri, you understand. Ni msanii ambaye amekuwa akicheza mpira, lakini akitoka katika kuwa street kid to playing football right now, Eddy Kenzo ni msanii ambaye pia anafungua lebo yake na shule ya kufundisha watu wengine changamoto za mziki. Na sio changamoto, nikizungumzia changamoto za mziki, anakufundisha wewe kujua mziki ni kitu gani. Hivi wewe una malengo gani katika mziki? Nia gani wewe unatuletea? Ni kitu gani ambacho unatuletea?
Okay, mi kwanza ningesema nikiongelea Nakuru sasa, Nakuru nzima, Nakuru kwa ujumla, na nikikuja Kenya, mwanzo niongelee Nakuru.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Yes.
Ningependa kuwa msanii wa kwanza Nakuru kuleta award kubwa kama BET Award.
Mhm. Mhm.
Ningetamani sana nikuwe msanii wa kwanza. So kila siku nikiamka, nikifanya kazi, nikifanya mziki yangu, nafanya mziki nikipiga hesabu ya kuleta BET Nakuru.
Mhm. Yes. Mhm. Asante sana. Katika nyimbo yako ya Kigogo umetaja we ni OG, na ukizungumzia BET, OG is the only OG nominated katika BET Awards.
The artist, yeah, the only vetted artist. Yeah.
Kwa nini umezungumzia BET nikilinganisha na OG ambayo ni lyrics ambazo umetumia katika mziki wako?
Nikizungumzia OG na BET, wajua BET ni award yenye ukiona wale wasanii ambao wananominatiwa kwa award ya BET ni wale wasanii ambao wamebobea.
Mhm. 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 Yes.
Sasa tukiongea kwa mfano OG ni msanii ambaye amebobea. OG husema yeye ndio industry ya Kenya mziki.
Mhm. Mhm.
Na tuwezi kataa manake anajituma.
Mhm. Yes.
Yeah, so naiga mfano wake. Mimi napenda mtu ambaye anajituma, so namchukua kama mfano.
Yes. Yes. Yes.
That's why nasema mi ndio OG, we ni kiporo.
Mhm.
Kuna wale ambao wamekuwepo kwa saizi au ni viporo.
Mhm.
Sielewa maana kiporo. Au ni viporo sasa hizi.
Nataka unitajie msanii mmoja ambaye unahisi ni kiporo Kenya sasa hivi.
Sitawataja, wanajijua. Wapo wengi sana viporo, lakini
Huenda wajijui, unaweza kuwakumbusha tu, mimi fulani, mimi ni kiporo.
kumekuwepo wasanii wengi tu, wacha nisiwataje.
Nani huyo? Ndio tumalize tu. Mmoja tu, mimi sitaki wengi kwa sababu sitaki lawama pia.
Msanii kama Jua Cali ni kiporo.
Asante sana.
Yeah.
Mhm. Wa pili?
Wapo wengi tu, wapo wengi tu wale ambao wamekuwepo, wametawala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hivi ni wakati wetu sasa, watupishe na sisi.
Mpishe, mpite njia.
Sasa sisi tuweke Kenya pahali kwenye waliifikisha na sisi tuisongeshe mbele.
Mhm. Mhm, mhm. Lakini unahisi msanii kama Jua Cali ambaye umemtaja ni msanii ambaye ni pioneer of genge music, na hivi sasa hata akiretire atakuwa na kitu ambacho kinaitwa blueprint.
Yeah. Ako sawa. Blueprints.
Ameweka alama fulani ambayo watu wataelewa kuwa alifanya kitu fulani. Hivi wewe unahisi level ambazo Jua Cali alifikia kuweka ile blueprint, na hivi sasa ni kiporo, maana ni chakula cha jana, you understand?
Yeah.
Utaweza kufikia nembo kama hiyo ya Jua Cali? Unahisi vipi? Hisia zako tu.
Oh, hisia zangu naona nitapita hapo.
Mhm.
Unajua mtu kwa Jua Cali tunamuappreciate sana, maanake aliweka mziki ya Kenya pale na tukapata hiyo heshima ya kimziki ya Kikenya.
Yes. Mhm. Mhm. Yes.
So mimi lengo langu ni kuvuka mahali ambapo alituweka na mimi niweke Kenya mahali pengine.
Mhm. Mhm. Hivi kwa nini umemtaja kiporo? Kwa sababu nilihisi kuwa ni kama ni beef kitu fulani hivi labda, ama unahisi kuwa ulimwomba kolabo hakutupatia kolabo?
Amna beef na all along ni toka nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nampenda sana Jua Cali, sikuwa nakosa show zake za Nakuru.
Mhm. Asante sana.
So manake nasema ni kiporo manake muda wake yeah, so ni muda wetu.
Mhm. Umeisha.
Nilikuwa shabiki wake. Sasa hizi mimi naimba.
Yes.
So inafaa yeye awe shabiki wangu akiwa nyumbani.
Mhm. Atulie, akupishe njia. Asante sana.
Yeah, nipishe njia.
Unajua umenikumbusha story fulani. Kuna mwanadada alikuwa ananiambia, unajua mimi sasa hivi nimefika muda wa kulea mtoto, so mamangu mzazi afai kuwa pengine pia analea mtoto sasa hivi, kwa sababu anafaa kunipisha njia.
Analea mtoto. Yeah, ndio.
Unahisi ndio kitu ambacho tukizungumzia sasa hivi?
Yes. Ndio hicho tu.
Mhm.
Mfano nzuri sana.
Kigogo, kulingana na lugha ya Kiswahili, kigogo ni mtu ambaye amekomaa, ana tajriba kubwa na ana uzoefu wa kitu fulani.
Yeah. Ana tajriba kubwa. Yeah. Yeah.
Mbona kigogo?
Kigogo sielewa.
Mi nina tajriba kubwa kimziki, tuseme. Ile muda yenye nimefanya mziki, niko na uzoefu kwa mziki.
Yes.
Kwa hiyo unajua. Tumefanya mziki Nakuru, tumetawala Nakuru mziki.
Yes.
So mi ni kigogo.
Yes. Mimi kuna jamaa ambaye namfahamu vizuri sana anaitwa Crizo, ni maneja wangu.
Yeah.
Amenichukua, ameniokota, naweza kutumia neno kuokota. Aliniokota nikiwa Nakuru, nikaenda Mombasa, nikajulikana Mombasa, nikakuja Nairobi, lakini bado tuko naye. Nataka tuende tukizama tukizuka, uniambie Crizo ni nani kwako?
Hebu njoo unipe kileo, nipe hilo ko hadi machweo. Napenda zako sio za leo. Hivi nimetua hadi machweo.
Asante sana. Once again, big up kwa producer wangu wa nguvu hapo ndani ya studio, producer kwenye mitambo Tuva, mtu wangu wa nguvu eh. Ila tukitoka hapa tunapanda gari yetu ya Lamborghini mpaka mjini, au sio? Subira subira huvuta heri. Anyway, Tekenya ni nyimbo nzuri sana, lakini ilitoka baada ya nyimbo ya Lavalava na Rayvanny Tekenya. Hivi unahisi pengine hilo jina ulitohoa katika hiyo nyimbo ama ilikuwa ni ubunifu wako, kitu cha kitambo?
Ni ubunifu tu kulingana na mziki viliko.
Mhm. Aha.
Juu Tekenya ni jina tu.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Na ni msanii gani ambaye unamwangalia sana wewe kama RHONDA Bwoy?
Kenya au nje?
Mhm.
Msanii ambao mimi humwangalia
Kenya alafu tuende nje.
Kenya, yule msanii ambao mimi namwangalia sana ni Willy Paul.
Willy Paul unamwangalia sana.
Sana sana.
Willy Paul ni msanii ambaye watu wengi wanasema alipotea njia baada ya kuwa yeye kufanya gospel music alafu kuingia kwenye secular, you understand. Mbona unamtizamia msanii kama huyu kama msanii ambaye unamwangalia wako amekuinspire?
Willy Paul mwanzo ni kijana ambaye ako na bidii.
Yes.
Unajua ukifanya kila kitu ambao watu wanataka utapotea.
Yes. Asante sana.
Tunasema mwanzo unafanya kitu ambayo inakufurahisha kwanza.
Good.
Judgment ni Mwenyezi Mungu anafanya.
Yes.
Watu wanapenda hizi.
Mhm.
Hizo zenye anafanya saizi ndio watu wanapenda. Ukikuta saizi Willy Paul kuna mashabiki wengi kuliko wakati ule.
Mhm.
So watu wanapenda nini?
Mhm. Mhm. Yes.
Wenye wanasema hivyo ni hypocrites.
Mhm.
Fans in denial vile Oji usemaga.
Mhm.
So mimi wakwende.
Wakwende ametoa nyimbo mpya.
Mimi nasema Willy Paul ni mtu ambaye ana bidii kila siku, mtu anatoa mziki, fanya mziki yake, anafanya collab za nje, ni mtu ambaye anajituma.
Mhm. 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 Yes. Mhm. Yes. So nilisema nikirudi tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na producer mmoja ambaye anaitwa Crizo Mzeya. Producer ambaye nimeona kazi zake kubwa sana na ni producer ambaye mimi mwenyewe ameniokota akaniweka mimi nikameremeta. Mimi kama DJ Sweet K, yani mbele ya hizi kamera zote na kama mtazamaji unaniona hivi pale popote ambapo unatazama show, Crizo Mzeya ni mtu ambaye amenijenga mimi kukuwa mtu ambaye nipo sasa hivi. Na kwa huyu msanii pia Crizo Mzeya anafanya kazi naye. So ningependa kujua Crizo Mzeya ni nani kwa huyu msanii?
Nikiongea kuhusu Crizo, he is more than a brother, he is more than a friend.
Yes. Yes.
Sijui naweza mweka wapi.
Mhm. Mhm.
Maanake Crizo tumepatana na Crizo sasa ni miaka kama 16. 16, 17.
16.
Yeah.
Mhm.
Tukiwa watoto wadogo tu bado.
Mhm.
Na tumetembea hii safari hadi wa leo, hiyo miaka yote.
Mhm.
So Crizo huwa ananisupport kimziki.
Mhm. Mhm.
Crizo ndiye ananifanyia production ya mziki, video.
Yes. Mhm.
Diko anafanya audio, Crizo anafanya video.
Mhm. Mhm.
Na Crizo huwa ni charge kunifanya video.
Mhm.
Mimi ni msanii wa Crizo.
Yes.
Yeah. So
So kumaanisha uko under management.
niko under management ya Crizo.
Yes.
Yeah. Crizo ni mtu ambaye siwezi elezea ni nani kwangu, manake is more than a brother, more than a friend.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ni mtu ambaye anamaanisha kitu kikubwa sana kwa maisha yangu ya mziki na maisha yangu ya kawaida tofauti na mziki.
Mhm. Asante sana. Ningependa kuzungumza, sijui director ananipatia kamera gani, pengine nizungumze na watu ambao wako pale nyumbani. Tukizungumzia kuhusiana na kusupport talanta fulani ambayo wewe unahisi itakusaidia. Tunazungumzia kuhusiana na roho. Kutoa ni roho. Usambe ndio utajiri. You understand? So kutoa, Crizo ni producer ambaye ana kamera zake, ana studio yake, lakini aliamua ana wasanii ambao watashika mkono. Msanii wa kwanza ambaye alimshika mkono, nikizungumzia kuhusiana na Crizo Mzeya, atakuwa ni huyu hapa, anaitwa Rhonda Bwoy kutokea Nakuru. Lakini msanii wa pili ambaye Crizo pia alimshika mkono atakuwa ni mimi, kwa sababu mimi kama DJ Sweet K na DJing ni pia ni usanii, na nadhani pia katika show yetu umekuwa mkitizama nyimbo zangu zikichezwa, atakuwa nyimbo nyingi sana amefanywa Crizo, na yeye ndo amenijenga kuwa mtu ambaye nilipo sasa hivi. You understand? Kitu cha kwanza unafaa kujifundisha kutokea kwa Rhonda Bwoy ni kuwa wakati wewe ni msanii, ukikuwa una humble, Kwa rafiki yako ambaye umetoka mbali, anasema amejuana kwa takriban miaka 16. Ni kitu cha muhimu sana kwanza wewe kujua kuwa rafiki yako anaweza kukusaidia. Huku Nairobi wanasemaga kwa Sheng kuwa anaweza kutoa kwa ngori na afanye uomoke. You understand? Alafu pia kwa mtu kama mimi ambaye tumejuana na Crizo kitambo sana na nikafuata mkondo mwingine nikakuwa mtangazaji hapa ndani ya Kass TV, ni kumaanisha kuwa usanii unakufungulia milango tofauti ambayo pengine ulikuwa hauijui. You understand? So kama wewe mpenzi mtazamaji unatazama so wakati kama huu, you understand, you need to learn something about this. Anyway, Rhonda Bwoy, social media, Instagram, Facebook na sehemu yoyote ambayo unapatikana ni wapi na wapi?
Yes, Baba. Kila pahali kwa social media ni Rhonda Bwoy.
Yes.
Rhonda Bwoy, producer angetuandikia kama anaweza tuandikia jina kwa screen.
Don't worry.
Rhonda Bwoy,
Spell tu vizuri.
RHONDABWOY, Rhonda Bwoy.
Yes.
Kila pahali, YouTube ni Rhonda Bwoy, Facebook, Instagram.
Yes.
Instagram ni Rhonda Bwoy 254, Twitter ni @RhondaBwoy, Facebook ni Rhonda Bwoy Fabi na YouTube ni Rhonda Bwoy.
Yes. Very good.
Yeah.
So ni kitu gani ambacho unahisi hujakizungumzia wewe kama msanii na ungependa kuambia wasanii wenzako na pengine mafans wako?
Oh, mi kitu ambacho ningependa kuambia so mashabiki wetu, mashabiki wangu tuseme, ni support tu, munipe support na kila siku huwa nawashukuru kwa ile support ambayo umenipa hadi nikafika mahali kama hapa.
Yes.
So naomba muendelee kunisupport, ingia pale YouTube, tafuta Rhonda Bwoy.
Yes.
Ukinipea hiyo subscription, watch ngoma yangu, nitashukuru sana. Hiyo ndio support yenyewe unaweza nipea.
Asante sana.
Na tutazidi kuwapa mziki mzuri.
Pengine kuwapatia big up mtu ambaye unahisi apart from Crizo tumeshaongea kumuhusu.
Crizo tumeongea kumuhusu.
Diko.
Diko producer wangu, big up sana.
Nani mwingine pengine? Familia imekupatia support kwa muziki?
Familia imenipea support. I have a very prayerful mother. Yeah, thanks mom for the support.
Good.
Yeah, Satoni. Satoni si wamjua?
Asante sana, namjua Tony Mwirigi.
Wamjua. So Tony Mwirigi amenipea support kwa hii muziki.
Yes. Yes.
Watu wamenipa support wengi, siwezi wataja wote, lakini nashukuru kwa support ya kila mtu ambaye Pitishako, umenipiga through pass na kula vako, umeninaisa kwa bako, puliza tia mate niteme zako, umenifanya na yumba yumba, kuna vile umenifanya mimi na dunda dunda, wajua hiyo feeling ina dunga dunga, na hisi umenifanya sumba sumba, mtoto wana bigi bamba,